Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hapo awali aliweza kupanga kuendeleza siasa hai baada ya kustaafu ama kutoka katika Ikulu Septemba mwaka jana. Hii ni baada ya aliyekuwa naibu wake katika uongozi wake aliweza kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 baada ya kumpiga mpinzani wake mkuu ambaye alikuwa kutoka katika chama cha Azimio la Umoja akiwa na ukaribu na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kinyume na hisia za Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kumuunga mkono kiongozi mkuu wa Azimio la Umoja ambaye hakuweza kufanikiwa kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni ndiye ameweza kufichua habari hizi. Sote tunafahamu kwamba chama hiki cha Jubilee ndicho chama ambacho kiliweza kutumiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake ambaye hivi sasa ni rais mkuu wa taifa hili la Kenya katika kushinda uchaguzi wa mwaka 2017. Huku inabainika kwamba aliyekuwa mkuu katika taifa hili la Kenya hivi sasa ameweza kufanya U-turn kwa kuwa ameweza kurudi kwa siasa akiunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja, na hii imeweza kutokea siku chache tu baada ya yeye kuwa pamoja na wakuu ama na viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja, na yeye binafsi akiweka wazi ya kwamba ataweza kuwa mchango mkubwa katika maendeleo na mipango ambayo mrengo wa Azimio la Umoja unaopanga kutekeleza katika taifa hili la Kenya. Hii imeweza kuwa kinyume na hapo awali kipindi ambapo aliweza kuwa pamoja na naibu wake, hivi sasa akiwa ni Mheshimiwa Rais William Ruto, mkuu wa taifa hili la Kenya. Huku sababu kuu ya yeye kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja ameweza kuweka wazi ya kwamba waliokuwa nao katika chama cha Jubilee hivi sasa wameweza kumsema vibaya kutokana na wema ambao aliweza kutekeleza katika chama hicho, ila Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuweka maneno ambayo aliweza kushangaza wengi kwa kuwa aliweza kuweka wazi ya kwamba naweza kustaafu lakini sijachoka, ingawa siko katika siasa hai, bado niko kwenye chama na bado tuko sehemu ya muungano wa Azimio la Umoja ambao nitaweza kuunga mkono. Je, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.